Leo nina vitu vichache vya kuzungumza nanyi kwa niaba ya Watanzania na hususan wana Simba. La kwanza ni kuelekea mchezo wetu dhidi ya Nyasa Big Bullets ambao zamani walikuwa wanaitwa Bata Bullets, mabingwa wa sasa wa Malawi, klabu kubwa zaidi nchini Malawi ambayo ipo nchini kwa michezo ya kirafiki. Na sisi siku ya Ijumaa, Mungu akijalia, saa 12 jioni kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam tutacheza nao mchezo wa kirafiki ambao utazihusisha Nyasa Big Bullets ambao ni mabingwa wa Malawi pamoja na mabingwa wenzao wa Tanzania Simba Sports Club. Kama nilivyosema, mchezo huu utaanza saa 12 kamili jioni kwa saa za hapa nyumbani kwenye uwanja mkuu wa Taifa hapa jijini. Na kiingilio tumeweka kiingilio rahisi kidogo ili kuwawezesha wanasimba na Watanzania kwa ujumla waweze kuhudhuria mchezo huu. Kiingilio ni shilingi 3,000, 7,000 na shilingi 10,000. Shilingi 3,000 kiingilio cha chini, shilingi 7,000 na shilingi 10,000. 3,000, 7,000 na 10,000 ndio kiingilio kitakachokuwa siku ya Ijumaa. Unaweza ukajiuliza wachezaji wengi wa Simba wako kwenye timu za taifa. Unajua Simba ina wachezaji kadhaa kwenye timu za taifa za Tanzania, Uganda, Rwanda na Zambia. Vipi kikosi kitakuwa? Wakati tunasajili mwaka huu katikati, tulikusudiwa tuwe na kikosi kipana, kikosi kikubwa ambacho kitaweza kucheza mashindano mbalimbali yanayotukabili ikiwemo mechi za kirafiki. Nafahamu licha ya kucheza ligi kuu ya Tanzania, tutacheza klabu bingwa Afrika, natarajia kucheza mashindano ya SportPesa Cup ambayo yanafanyika Januari, lakini kuna kombe la shirikisho la Tanzania, Azam Federation Cup. Huenda kwa ratiba ilivyo, labda kutakuwa na Mapinduzi Cup, you never know, labda Kagame Cup. Kwa hiyo tulisajili kikosi kipana, kikosi kikubwa. Ile lugha ya kikosi kipana wakati naanza kuitumia ilikuwa ieleweki. Sasa hivi nadhani inaanza kueleweka na tutaprove siku ya Ijumaa. Tunao wachezaji kadhaa. Profesa Patrick Aussems jana alinithibitishia kwamba anao mziki kamili wa kucheza na timu yoyote ile kwenye mashindano yoyote. Tuna Dida Deogratis Munishi na goalkeeper ule Al Salim Chipkizi ule tulompandisha kutoka under 20. Tuna Shabalala, tuna Jian, tuna Wawa, tuna Bukaba, tuna Mlipili, tuna Kotei, tuna Ndemla, tuna Mzamil, tuna Mo Ibrahim, tuna Haruna Niyonzima, tuna Mohamed Rashid, tuna Marcelo Bonaventura Kaheza. Utaona hiyo ni timu inamfunga timu yote.